Karibu Cg Online TV. Usisahau kushare, kulike, kucomment na kusubscribe.
Kwa upande wa vijana kuna changamoto zilizokuwa kubwa sana vijana, hasa katika utamaduni, hasa ule wa kuiga. Kiukweli tumekuwa tuna changamoto kubwa, kwa sababu hata mavazi Uislamu umeelekeza namna gani vijana ama watu wavae vipi katika kujipamba yale mavazi. Sasa si kila jambo ambalo la kuweza kuigwa, lakini sisi tumekuwa vijana wengi wamekuwa wanaiga mambo hata yasiyopaswa kuiga. Kwa hiyo katika mavazi maadili yamekuwa ovyo ovyo sana. Kwa hiyo tunawasisitiza sana hasa vijana na wengine wengi kwamba tuhakikishe kwamba kwanza tunahudhuria katika majumba ya ibada, lakini tukivaa mavazi yale ya heshima.
Kwa vijana wa Kiislamu ambao wanaofanya ibada katika misikiti yetu hii. Vijana wa Kiislamu leo imekuwa ni mtihani mkubwa, mtihani ambao leo hatuna stara, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sisi kama Waislamu tuchukue stara wakati tunapoielekea au kuelekea ibada zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo anakuja kijana wa Kiislamu katika msikiti wa Mungu kuja kufanya ibada, amevaa modo jeans, ni suruali ya kubana ambayo haikubaliani na vigezo vya sheria. Leo anakuja kijana wa Kiislamu anavaa t-shirt inayobana na ni fupi, na wakati sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala inataka stara, na ibada ya Mwenyezi Mungu haiwezi ikafaulu kwako wewe kama hujajistiri mwili wako. Japo sheria ya Kiislamu inatuambia stara ya mtoto wa kiume au uchi kwa mtoto wa kiume, ma baina surra wa rukba, ni kutokea kati ya magoti na kitovu. Lakini leo utakuta kijana wa Kiislamu anavaa nguo fupi, unakuta tumbo lake linaonekana, kitovu chake kinaonekana, anavaa mtu pensi na bukta, hali ya kuwa magoti yake yanaonekana. Ibada hii haikubaliwi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia niache usia kwa ndugu zetu ambao ni washabiki wa vyama hivi vya kidunia. Misikitini wako watu wenye vyama vingi. Anakuja leo kijana wa Kiislamu katika misikiti yetu tunaofanyia ibada kuja kuswali katika swala tano hizi, kavaa t-shirt za vyama, aidha chama cha CCM au Chadema na vyama vinginevyo. Ni kweli ibada yake itaswihi, lakini unafundisha nini ikiwa wewe unakwenda katika nyumba ya ibada? Kwa ni vizuri vijana tuwe na stara, tuvae mavazi ambayo hayatuonyesha ushabiki wa uvyama, kwa sababu katika misikiti ya Mungu kila mwanadamu ana chama chake. Huenda ukatengeneza uadui ambao sio wa msingi sana.
Hatukatazwi kuvaa t-shirt, hatukatazwi kuvaa shati, lakini iangalie suruali unayovaa ni suruali ya namna gani na t-shirt unayovaa ni t-shirt ya namna gani. Haipendezi sana kwa kijana wa Kiislamu kuvaa nguo yoyote ambayo itakayekuwa na maandishi yale yakawa yananasibiana na kero fulani kwa baadhi ya watu, na pengine akashiriki nayo katika ibada nguo hiyo, ikawa ni vishawishi vya kupoteza ibada za Waislamu wengine ambao wanaoabudu katika mahala ambapo panapoabudiwa. Tuangalie mavazi ya kuvaa. Leo kuna vijana wanavaa nguo ambazo tafsiri zake ziliwa kuwa ni matusi, lakini yeye anaona kwamba ndiyo kapendeza. Lakini pia tuwatahadharishe vijana wa Kiislamu.